CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Maamuzi yalifanyika kwa mkoa kwamba tuchague eneo na eneo tulichagua. Kwa hiyo tulipata utaratibu ule ambao tuliufuata. Kwa tuliweka wagonjwa watano kama alivyosema mkuu wa wilaya, lakini bahati nzuri kwamba wagonjwa wetu waliendelea vizuri baada ya kufanya vipimo vya awali na vipimo vya mwisho. Kwa hiyo kambi mpaka sasa hivi haina mgonjwa hata mmoja, na hatuna hata mgonjwa mwenye dalili huko mtaani.
Nimeomba kuja hapa ni kama alivyosema DC, tulikuwa tumeteua kituo kimoja kimoja kila halmashauri ipokee wagonjwa wa COVID-19. Na kwa wenzetu wa Mafia waliteua kituo hiki, kituo cha afya cha Kirongwe kipya ili kiweze kupokea wagonjwa wa COVID-19. Nilitembelea hii kituo mwaka jana mwezi wa 11, nikatoa maelekezo baadhi ya kurekebisha. Nimeona milango na nini, usafi, mambo yamekwenda vizuri. Na kwa sababu kiliteuliwa kipokee wagonjwa wa COVID-19, na leo nimepita ili kuona je, wagonjwa wa COVID-19 wapo ama wameondoka au wameshapona. Sasa taarifa ya DC alionisomea juzi tu baada ya kuwa nimefika, alisema ni kweli mlikuwa na wagonjwa watano na wote wakapona. Kulikuwa na mtumishi mmoja naye alipata COVID-19 akapona. Lakini pia mmekuwa na utaratibu wa kupima abiria wanaoingia katika wilaya yetu ya Mafia kupitia ama baharini ama airport, na takriban nadhani wasafiri 4,900 wamefika na kupimwa, lakini wote wakaonekana ni negative. Kwa hiyo nimethibitisha kwa macho yangu, nimepita ndani ya kituo cha afya kwamba hakuna mgonjwa wa COVID katika wilaya ya Mafia. Sasa nichukue fursa hii kuwathibitishia Watanzania kwamba hali ya corona inakwenda vizuri katika mkoa wa Pwani na hapa Mafia. Sasa kwa sababu msimu wa utalii unaanza tarehe 1 mwezi wa 7 katika wilaya yetu ya Mafia, nichukue fursa hii kuwahamasisha watalii waje Mafia. Hali ya ugonjwa wa COVID inaendelea vizuri, hatuna mgonjwa hata mmoja, lakini tuendelee kuchukua tahadhari. Msimu wa utalii unaoanza tarehe 1 mwezi wa 7 ni kwamba tunawakaribisha watalii waje Mafia, kwa sababu Mafia inakwenda vizuri, na mimi kama mkuu wa mkoa nimethibitisha hilo. Sasa niwaombeni sana, nikuombe mkurugenzi, mkuu wa wilaya, lakini na DMO. Kituo hiki tunataka kianze kazi. Sasa kwa sababu hakuna wagonjwa wa corona COVID-19 hapa, sasa tujipange ili kianze kazi. Madaktari wawili mliopangiwa, kama ameripoti mmoja, basi huyo mwingine tutahakikisha kabisa kwamba naye anakuja. Lakini mkurugenzi, anza kukifanyia usafi kituo hiki. Kituo bado kichafu. Kituo hiki bado kichafu. Tafuteni njia ya kuweza kukisafisha. Kianze kuonekana kwamba ni kituo vizuri, kianze kupokea outpatient. Kianze kupokea wagonjwa wa nje waje watibiwe hapa. Safisheni mazingira vizuri. Hamasisheni watu kisafishwe vizuri kabisa, kianze kuonekana kweli hapa mtu kama anakuja anakuwa na confidence kwamba anakwenda kupona. Sio aje sasa akute mara miti mara nini, hapana. Kituo kiwe safi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia Vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.